Mmoja amekufa na mwingine kujeruhiwa vibaya katika ajali ya ndege iliyotokea katika kijiji cha Samaria kilichopo wilayani Arumeru mkoani Arusha kuamkia leo. Mwandishi wetu wa Siraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Katika ajali hiyo pia watu wanne wamenusurika kifo, akiwemo mama na watoto wake watatu, baada ya ndege hiyo kugonga paa la nyumba yao na kubomoa ukuta kabla ya kuanguka mita chache kutoka mahali walipokuwa, ambapo iliua mbuzi watatu. Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya wananchi akiwemo mama huyo aliyenusurika wamesema walianza kuona ndege hiyo ikiyumba na kuparamia miti na kuanguka kwa kishindo kikubwa ambacho kiliwasababishia hofu kubwa.
Nilikuwa nakamua ng'ombe. Sasa ndo nikasikia mngurumo, nikafikiri mimi ni gari. Sasa nilipoendelea kukamua, nilipokuwa nataka kwenda kumimina maziwa, ndo nikaona nani hiyo ndege imekuja. Ikawa kama inaanguka chini kidogo, ndio ikagonga mti na mimi nikaanza nikakimbia. Ilikuwa kama inataka kutua hapo kwenye nani hapo shambani. Sasa kwa hiyo imekuwa chini kabisa, ndio ikaparamia mti, paramia mti, ndio ikaparamia na nyumba kabisa, ndio ikaanza kuzoa mamiti, kama miti kabisa.
Ilianza kutua pale kwenye ile minyaa pale, ikaja moja kwa moja ikitembea huko chini, lakini alipofika hapa ndipo alikuwa alitaka kuinyanyua juu. Alipotaka kuinyanyua juu ndio bawa likagonga huo mti. Kugonga huo mti hapo likachanganya na paa la nyumba, ndio likaburuta likaburuta vile likakutana na nani mnyaa pale, ndio ikachukulia mpaka mbuzi pale, ikachanganya na mbuzi. Kwa hiyo sasa lilichukua nani, lilifunika mbuzi watatu.
Baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Magesa Mulongo na maafisa wa idara za usalama wametembelea eneo la tukio muda mfupi baada ya ajali hiyo kujionea kiwango cha madhara. Na mkuu wa wilaya ya Arumeru Bi Mercy Sila amesema ndege hiyo ndogo ilikuwa inatoka jijini Dar es Salaam kwenda Arusha ikiwa na rubani na msaidizi wake.
Ndege ile ilikuwa ni ndege ndogo ya watu wawili, abiria ndio walikuwepo, sio abiria, ni pilot na mwenzake msaidizi wa pilot. Kwa hiyo ilipiga kwenye mti ikaingia kwenye eneo la mji wa mtu. Mungu bariki ni kwamba hakukutokea madhara ya watu wengi zaidi ya rubani ndio ambaye alifariki dunia, na mwenzake ambaye alikuwa msaidizi ni mwanamke mmoja, yeye ameumia.
Rais wa mkoa wa Arusha Bwana Akilimali Mpwapwa amesema mwili wa rubani aliyepoteza maisha aliyetambuliwa kwa jina la Haruna Saidi umehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Arusha Mount Meru, na msaidizi wake aliyejeruhiwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC. Kutoka katika kijiji hiki cha Samaria kilichopo katika kata ya Maroroni wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, Asraji Mvungi, ITV.